الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى أفهم. إنك تعلم ولا نعلم إنك علام الغيوب. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, tupo tunaendelea na kitabu chetu Umdatu Salik wa Uddatu Nasik, kitabu ambacho ni muhtasari wa madhhabu Shafi'i. Ukitaka madhhabu Shafi'i, muhtasari wake ni kitabu kinachoitwa Umdatu Salik, na kitabu hiki tunajifundisha na kukisoma kwa upande wa madhhabu Shafi'i tu, hatuelezi labda Imam Malik kasema nini, Abi Hanifa, Imam Ahmad, hayo hatuelezi humo. Hapa tunasomeshana madhhabu Shafi'i tu. Babu al-adhani wal iqamati, mlango huu utazungumzia adhana na kuqimu. Huma sunnatani fil maktubati, adhana na kuqimu ni sunna mbili hizi, hukumu yake ni sunna, kwa maana hajafikia ngazi ya wajibu katika madhhabu Shafi. Katika swala za faradhi ni sunna kusoma adhana na kuqimu, hata limunfaridi, hata anayeswali peka, wa jamaati, na anayeswali kwa jamaa thania ya pili, ni sunna hiyo adhana na iqama. Bihaithu yadhharu shi'aru, isomwe adhana kwa namna alama ya Uislamu itaoneka wazi. Wal adhanu afdalu min al-iqamati, na kuadhini ni kitu bora kuliko kuqimu. Waqila aksuhu, lakini kuna kauli inayosema kuqimu ni bora kuliko kuadhini. Fa in adhana al-munfaridu fi masjidin sulliyat fihi jama'atan lam tarfa sawtahu, kama ataadhini mtu anayeswali peke yake, ataadhini kwenye msikiti ambao tayari jamaa ushaswaliwa kwa jamaa, basi huyu mwenye kuadhini lam tarfa sautahu, hatonyenyua sauti yake isikikana, ataadhini ajisikie mwenyewe tu. Waila kama msikiti huo haujaswaliwa jamaa, rafaa sauti yake atainyakua, itakuwa afanye iwe kubwa. Wakadha aljamaatu athaniyatu, pia wanaoswali jamaa ya pili, tayari jamaa ya kwanza ishakwisha, ni sunna wasome adhana na waqimu, lakini kwa sauti ya chini. La yarfauna sautahum, hawanyenyui sauti zao. La yarfauna sautuhum, hawanyenyui sauti zao, sauti ya adhana na iqama. Wayusannu li jamaati nisai aliqamatu, ni sunna kwa upande wa jamaa ya wanawake wanaposwali wenyewe tu, basi ni sunna kukimu tu, duna aladhani, si adhana kwao si sunna. Wala yuadhinu lilfaitati fil jadidi, katika kauli jadidi, wakati Imamu Shafi'i yuko Masri, alitoa maelekezo kwamba hakuna kuadhini kwa sababu unalipa swala zilizokupita, hauruhusiwi kuadhini. Wayuadhinu laha, lakini anaruhusiwa kuadhini kwa ajili ya swala zilizompita fil qadimi al-adhhar, kufuatia kauli qadimu. Wakati Imamu Shafi'i yuko kule Iraq, alitoa maelekezo kwamba mtu kama analipa swala zimempita za nyuma, ni sunna akasoma adhana kwa sababu anaswali hizo swala zilizompita. Na hiyo ndo kauli adhhar. Unapotoa fatwa na maelekezo unatumia kauli adhhar, ingawa aljadid imekwenda tofauti na hiyo. Haya, fa in fatatuhu salawatun, kama zimempita swala chungu mzima, lam yuadhin lima ba'da alula, hatoadhini baada ile swala alipoadhini alafu ndo akaswali swala ya kulipa ya kwanza, baada ya ile hatoadhini kwa ajili zinazofuata. Wa fil ula alkhilaf, na kuadhini kwa ajili ya ile swala ya kwanza ya kulipa, basi kuna khilafu ya wanazuoni. Kirudi katika vitabu vinavyoelezea madhhab kadha kadha, utakuta khilafu zimo humo. Wa yuqimu likulli wahidatin, na kila wa yuqimu likulli wahida, atakimu kwa ajili ya kila swala moja anayoilipa. Kila ya kwanza umesoma adhana kwa kimu kwa swali, basi ya pili utakaiswali kimu, ya tatu utaswali kimu, hivyo hivyo. Naam.
Wal alfadhu al-adhani wal iqama, na matamko ya adhana na iqama, maarufatun, si mageni, yanaeleweka, yanajulikanwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kuyaorodhesha hapa kitabuni. Wajibu tartibuhuma, ni wajib kuyaleta kwa mpangilio wake. Fa in sakata au takallama fi athnaihi, kama atazungumza wakati anasoma adhana akazungumza maneno ya kawaida, fa in sakata, kama atanyamaza, au takallama, au alizungumza, fi athnaihi, wakati wa kuadhini, masana akafanya hivi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Vipi sauti yangu nzuri kidogo? Akazungumza na mtu pembeni. Sasa ndo anachotufundisha hapa. Fa in sakata, kama atanyamaza, au takallama fi athnaihi, au alizungumza wakati anasoma adhana, alafu ndo kisha akaendelea tawilan, kwa muda mrefu hivi, batala adhanuhu, adhana yake itakuwa imebatilika. Fayastaanifuhu, ataanza upya kusoma adhana. Wa in qasura fala, kama muda alionyamaza au muda aliozungumza sio mrefu, basi hatoanza upya, ataendelea. Wa aqallu ma yajibu an yusmi'a nafsahu. Na hapo unaposema nyamaza au amezungumza, mfano unatumia leo amplifier, umesoma kidogo adhana, mara amplifier limekurufisha, umeenda kulirekebisha, bwana hebu nisaidie hapa na hivi, muda umepita, basi utaanza tena kusoma adhana upya. Haya, wa aqallu ma yajibu an yusmi'a nafsahu, na uchache wa kusoma adhana hiyo ni kujisikia yeye mwenyewe. In adhana wa aqama li nafsi, kama anaadhini na kukimu kwa ajili yake mwenyewe, anaswali peke yake. Fa in adhana wa aqama li jamaa, kama ataadhini na kukimu kwa ajili ya jamaa, watu waje waswali chungu mzima, wajaba isma'u wahidin jami'ahuma, analazimika kuwasikilizisha mmoja ya hao, wasikie adhana na iqama yote. Wala yasihu al-adhanu qabla al-waqti illa as-subha, haisihi kuadhini kabla ya wakati kuingia isipokuwa kwenye swala ya asubuhi unasoma adhana na wakati haujaingia. Fa innahu yajuzu an yuadhina laha ba'da nisfi al-layli, inaruhusiwa kusoma adhana kwa ajili ya swala ya asubuhi baada ya nusu usiku. Wayundabu tahara, ni sunna anayesoma adhana awe yuko tahara, sio unaadhini alafu ndo anakwenda kutawadha. Vyema ni utawadha ndo kusoma adhana. Walqiyamu, na usome adhana kwa kusimama. Wastiqbalu alqiblati, na kuelekea qibla wakati wa kusoma adhana ni sunna. Waliltifatu fil hayya alataini fil ula yaminan, na kugeuka kwenye hayya ala sala na hayya ala fala. Ya kwanza useme ugeukie kulia, hayya ala sala, hivyo hayya ala sala, Wa fi thania, na ya pili, shimalan, ugeukie kushoto. Fayalwi unuqahu, atazungusha shingo yake. Hayya ala falah, hayya ala falah, hivyo. Wala yuhawilu sadrahu, asigeuze kifua chake, wa qadamaihi, na nyayo zake. Wayukrahu lilmuhdithi, ni karaha kusoma adhana kwa mwenye asiye na udhu. Wa karahatu ljunubi ashaddu, ama kusoma adhana kwa mtu aliye na janaba ni ukaraha wake ni mkubwa zaidi. Wa fil iqamati aghladu, Ama katika kukimu ndio nzito zaidi, wasoma wakimu na huku huna udhu, hilo afu ndio Allah, jambo ukaraha wake ni mkubwa sana hapo. Wa an yuadhana ala mawdhi'in alin, na asome adhana katika sehemu iliyoinuka. Ndo zamani watu wanajenga minara, wanakwenda kuadhini juu huko, wakati hakuna supika wakati huo. Wa biqurbi almasjid, karibu na msikiti. Leo ndo minara hiyo inajengwa kupelekwa juu, napelekwa na ndo kuweka supika huko. Haya, wayajal usbu'aihi fi simakhaihi, ataweka vidole vyake vidogo katika tundu za masikio yake hivi pande zote mbili. Hayya ala salah, hayya ala al-falah. Haya, wayurattil al-adhana, aisome kwa tartili, sauti mzuri adhana. Wayudrija al-iqama, ama iqama aende haraka haraka katika Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna hivyo. Wayustatu kaunu al-muadhdhin musliman, ni sharti huyo muadhini au muislamu, aqilan, ana akili, mumayizan, amfikia umri wa tamyizi miaka 6 7, dhakaran, awe mwanamume. In adhana lirijali, kama ataadhini kwa ajili ya wanamume. Na kijana akifikia miaka 7 hivyo, wazee wa misikiti nao wao wanaozoesha zoesha vijana kusoma adhana. Wanudiba kaunuhu hurran, ni vizuri, ni sunna huyo msoma adhana we muungwana, adlan, mtu mwadilifu, sayitan, ana sauti kali, hasana sauti min hasana saut, sauti yake mzuri, si sauti baya. Min aqaribi muadhini nabii sallallahu alaihi wasallam, awe ni katika wale ndugu wa waadhini wa muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna ikawa hivyo. Wa yukrahu lil'ama, ni karaha kusoma adhana kwa kipofu, illa an yakuna ma'ahu basirun, isipokuwa awe na mtu anayeona ndiyo atakayemwambia sasa wakati umefika asoma adhana. Wa yundabu lisamehi, ni sunna kwa anayesikia adhana, walau junuban, hata kama analo janaba, wa haidhan, au ana hedhi, au fi qiraati, au anasoma Qur'ani, an yaqula, ni sunna aseme mithla qawlihi, kama anavyosema msoma adhana, aqiba kulli kalima, kila baada ya neno la msoma adhana. Wa fil hayya alatain, lakini ikifika hayya ala sala na hayya ala falah, anayesikia muadhini anasema hayo, huyo anayesikia aseme la haula wala quwwata illa billah, hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah, hivyo. Haya, wa fi salati khairun minan naum, na muadhini akisema as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum, useme nini? Sadaqta wa bararta, umesema kweli na umetenda wema. Aseme sadaqta wa bararta. Wa fi kalimatai al-iqama, na kwenye maneno mawili ya kuqimu sala, qad qamat sala, qad qamat sala, yule anaosikia mqimu sala anasema hivyo, aseme yeye aqamaha Allahu wa adamaha ma damat as-samawati wal ard, ma damat as-samawati wal ardu, aseme hivyo. Aqamaha Allah, Mwenyezi Mungu aisimamishe swala hii, wa adamana, aidumishe, maadamati samawati wal ard, madhali mbingu na ardhi bado ziko. Waja'alani min salihil Min salihi ahliha, na anifanye mimi ni katika wale watu wema wanaoitekeleza hiyo sala. Fa in kana mujamian, kama atakuwa yuko katika khutuba al-akbar, yani yuko katika kufanya tendo la ndoa na mke wake, na huko adhana yasomwa, au ala al-khalai, au yuko chooni anajisaidia na adhana yasomwa, au musallian, au adhana inasomwa na yeye yumo ndani ya sala anasali, ajaba baada faraghihi, ataitikia adhana baada ya kumaliza kazi anayoifanya pale. Kama yuko anafanya tendo la ndoa, basi atajibisha adhana akimaliza ile haja yake pale. Yuko chooni, ukimaliza huko, ukitoka nje tayari sasa jibu adhana, ingawa adhana kule imekwisha. Ni hivyo. Haya. Wayundabu lilmuadhini wasamihi, ni sunna kwa anayeadhini na anayesikia, baada faraghihi, baada ya kumaliza hiyo adhana kumalizika, as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma yaqul, kisha aseme, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati sayyidana Muhammadin al-wasilata wal-fadila wad-darajata ar-rafi'ah wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Hivyo asome dua hiyo. Wallahu a'la wa alam wa sallallahu.